Wako? Oh, utaka upigwe picha na video. Vijana mna afu umpendeza bwana.
Asante.
Kuna sherehe gani leo?
Leo sina sherehe, hivyo ndio huwa nakuwa kawaida.
Aya, twende.
Naam, naitwa Gideon, Chuo Kikuu cha Kibabii.
Gideon nani? Gideon ni wengi bwana. Magidi ni wengi.
Gideon Yeri.
Haya, dakika yako moja nimeanza kuhesabu kabla tujawapisha hawa mwisho. Na Philip Etale atatoa pia alama leo, atazungumza nanyi eh?
Naam.
Anawasikiliza kwa makini.
Sawa sawa. Naam, hujambo msikilizaji mahali popote ulipo, ikiwa unaisikiliza ni Radio 47, kituo kinachokuwa zaidi kwa kasi nchini. Jina langu ni Gideon Yeri. Karibu katika awamu nyingine ya pili na ya mwisho ambapo tunaangazia ni yepi yaliyomo katika magazeti. Hapa nina gazeti la Taifa Leo. Acha tu nikujuze, haijalishi uko wapi tu. Katika gazeti la Taifa Leo hapa taarifa kuu ni kwamba uasi waenea. Kumbuka kwamba jana kulikuwa na maandamano ambayo yalifanyika katika miji mbalimbali hapa nchini, kinyume na awali ambapo ilikuwa tu inafanyika Nairobi. Waandamanaji wakabiliana na polisi Kisii, Kakamega, Turkana, Mombasa, Nyandarua, jiji kuu, Kisumu na kwingineko. Raila alisema yataendelea Jumatano. Taarifa hii mpenzi msikilizaji, mahali popote ulipo, utakuwa unaweza ipata kwa uketo zaidi pale ukurasa wa pili na hadi ukurasa wa 3. Tusonge mbele pale. Gazeti hili pia limeweza kuipea uzito zaidi taarifa hii ambapo tunapata kwamba Naibu Rais Gachagua alitetea serikali kuhusu gharama ya juu ya maisha inayotesa raia, huku waandamanaji wakiendelea. Kumbuka kwamba naibu huyu wa rais amesema kwamba serikali walipata tayari iko katika hali ngumu kiuchumi. Je, unasema nini? Maoni yako pale, utakuwa tunakuuliza swali pale na utakuwa unazungumza nasi moja kwa moja. Na tukisonga mbele pale inasema kwamba upinzani wakaa ngumu zaidi, ambapo baadhi ya maeneo nchini yashuhudia maandamano haya. Ni gazeti tu la Taifa Leo ambalo limeweza kuangazia taarifa hizi zote, lakini kumbuka kwamba jana ilikuwa ni ile siku ya kukata na shoka. Ni siku ya kukata na shoka kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa ni sherehe tu zinafanyika pale kuhusiana na hili ambalo tunasema ilikuwa siku ya Kiswahili duniani. Mara nyingi mi huwa nasema Kiswahili kitukuzwe na Viswahili vifukuzwe. Wacha tu nikuulize tu swali, halafu kisha utakuwa unasema nasi moja kwa moja pale. Swali ambalo tunauliza katika studio zetu ni kwamba je, unadhani hatua ya viongozi wa Azimio kuanzisha tena maandamano kote nchini kunaleta shangwe? Sema nasi. Na ukiendelea pale kutuma arafa zako pale moja kwa moja Radio 47, labda tu nikujuze kitu hapa. Viongozi hususan wale ambao wako katika serikali wanasema ya kwamba wapewe muda zaidi ili walete uchumi, lakini bado tunauliza kulingana na hatua ambayo ama ilichukuliwa hapo jana, maandamano kila mahali, watu wamechoka na uchumi. Hatutaki kuchukua upande mmoja au la mwingine. Wananchi ndio waliamua na wananchi ndio wenye maamuzi. Jina langu naitwa Gideon na hapo ndio natamatisha kitengo hiki cha uchambuzi wa magazeti.
Bwana habari mwenzangu Gideon, kabla hujaondoka studioni, ulikuwa wapi jana wewe?
Jana nilikuwa tu hapa katika studio za TV47, chumba cha habari pale, kifuatilia maandamano pale, kuangalia.
Ukifuatilia maandamano na nini?
Wajua kuna kitu moja ilinifurahisha sana jana, japo ni mwanahabari lakini sitaki nichukue upande mmoja. Ukiangalia maandamano ya jana vile yalifanyika, kinyume na awali, haikuwa Nairobi peke yake, yalikuwa kila mahali. Utapata vile kama Kisii kulikuwa na maandamano, Mombasani pia, nchini kote.
Kwa maandamano kwa kote nchini jambo unajivunia ninavyokusikiliza.
Hapana.
Wewe nyumbani ngoja, nyumbani ni Kisii eh?
Sio jambo najivunia. Kinyume ni kwamba naam. Hapana, nyumbani mimi ni Mpwani, natoka Mariakani.
Mbona umeanza na Kisii?
Na Kisii jana walishindana.
Kisii walijitahidi, walishindana na Nairobi. We, kwa heri ya kuonana. Karibu. Okay.
Uniruhusu nisalimie wawili watatu kidogo.
Haya sawa, wape salamu. Kijana.
Shukran sufufu bwana Kauleni.
Wewe ni kwa kina Sulemanieri kule Kilifi eh?
Naam. Na moja kwa moja niweze kusalimia mashabiki wangu wote, wazazi wangu pia kwa kufika mahali hapa, si rahisi.
Naam.
Na pia nishukuru, maana hatua kila siku tunasema ni hatua, na kila siku Mara nyingi inakuwa dua. Nawatakia wasikilizaji wote wa Radio 47, anawaambia kwamba hapa ndipo na hapa ndipo kuna taarifa za kuaminika. Muendelee kuitegea.
Ready.
Asante.
Mwaka wangapi chuoni?
Chuoni ni mwaka wa 3, saizi nikirudi naenda kuanza mwaka wa 4.
Kila la heri bwana.
Asante.
Nambari yangu ya simu unayo?
Niko nayo bila shaka.
Tuzidi kuwasiliana.
Asante.
Haya, asante.
Wakati mwema.
Tumalize sasa.